السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العظيم المنة، والحمد مفتاح لباب الجنة، والحمد موجب المزيد في العطاء، ومن يداوم ينكشف له الغطاء. فكم لربي من أيادي ونعم سابغة على الورى محض الكرم، وأفضل النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ikiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Dhulqaada, Ijumaa itakayofuatia mbele, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuipata na nyinginezo, tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja. Na mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijumuisha katika ashhurul hurum, ile miezi mitukufu ambayo Muislamu yatakikana asiidhulumu nafsi yake katika miezi hiyo, ambayo jumla ni miezi minne kama Mwenyezi Mungu alivyoitaja: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun. Mwenyezi Mungu asema idadi ya miezi kwake yeye ni miezi 12. Kuanzia alipoumba mbingu na ardhi, miezi ni 12. Na katika miezi hiyo 12 kuna minne ni mitukufu, ambayo minne hiyo mitukufu watu wasizidhulumu nafsi zao katika miezi hiyo. Ukiwa wa kwanza ni huu Dhulqaada ambao leo tuko mwezi 28 tuelekea kuukamilisha, kisha ni Dhulhijja na Muharram na Rajab ambayo ndiyo iko kando kidogo, hii mitatu yafuatana. Kwa hiyo mwezi wa Dhulhijja ni katika miezi mitukufu ambayo mtu atakiwa asidhulumu nafsi yake ndani yake. Baada ya kuwa ni katika miezi mitukufu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametia ndani mwake siku maalumu ambazo ni siku 10, hazipatikaniwi katika siku nyingine yoyote katika mwaka mzima. Siku 10 kwa idadi. Siku 10 hizi Mwenyezi Mungu amezitaja katika surati Al-Hajj aliposema, wayadhkuru llaha fi ayamin ma'lumat, wamtaje Mwenyezi Mungu katika siku zinazojulikana. Siku zinazojulikana, wengi katika ulama na mufassirun Wametaja kwamba siku hizo ni hizi siku 10 za Dhulhijja. Lakini pia Mwenyezi Mungu akazitaja wazi katika Surati al-Fajr. Mwanzo mwanzo wa Surati al-Fajr Mwenyezi Mungu akatuambia wal-fajri wa layalin ashrin, na apa na alfajiri na naapa na siku 10 za mwezi wa Dhulhijja za mwanzo. Hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja za kwanza ni miongoni mwa siku maalum, siku zinazojulikana, siku ambazo hazifanani na siku nyingine yoyote katika miezi mingine. Na ndio maana leo ambayo ni mwezi 28 ni mahali pake kuzikumbusha siku hizi, kwa sababu labda baada ya siku mbili au moja tutakuwa tayari siku hizi sisi twazianza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Mtume alipoambia masahaba, ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo matendo mema yanapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko masiku haya. Mtume ikawa yuwakusudia haya masiku 10 ya Dhulhijja. Hakuna masiku ambayo ukitenda tendo jema lapendekezesha sana kwa Mwenyezi Mungu kama masiku haya 10 tuliyotanguliza kuyataja. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kutoka jihad pia hailingani na tendo jema katika siku hizi 10, kwa sababu Mtume amesema katika siku hizi 10 hakuna tendo ambalo Mwenyezi Mungu yualipenda jema kama ufanye katika hizo siku 10. Wakamuuliza, hata jihadi pia haishindi tendo jema? Mtume akamwambia walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia pamoja na kwamba ni jambo jema, lakini haishindi tendo jema katika hizi siku 10. Mtu atoke jihadi katika siku nyinginezo ina thawabu kubwa sana, lakini atakayetenda tendo jema katika hizi siku 10 ina thawabu nyingi zaidi kuliko hata jihadi katika miezi mingine na siku zingine kando na hizi siku 10. Kisha Mtume akafanya istithna, akamwambia illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa tendo ambalo twaweza sema hili la shinda amali njema katika hizi siku 10 ni mtu atoke na nafsi yake na mali yake, yeye mzima atoke fi sabilillah, na mpaka aliporudi amerudi hana chochote. Labda huyo ndio twaweza sema huyu tendo hili alilolifanya la kutoka nafsi yake na mali yake na akarudi hana chochote, huyu ndio tendo lake twaweza sema la shinda tendo jema katika hizi siku 10. Lakini aliyobakia yote hakuna tendo ambalo litashinda ukitenda tendo jema katika siku 10 hizi. Siku 10 hizi ni miongoni mwa siku ambazo Muislamu akizipata hatakiwi kuzichezea, kama vile ambavyo akizipata siku 10 za mwisho za Ramadhan hatakikani kuzichezea usiku wake, basi siku 10 hizi Muislamu hatakikaniwi kuzichezea mchana wake. Mbali na kwamba ni ashhurul hurum, ni miezi mitukufu, lakini pia ni katika siku ambazo Mwenyezi Mungu ameziapia, na kama wanavyotuambia wanazuoni, chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekiapia basi kina jambo kubwa kitu hicho. Mwenyezi Mungu hakiapii kitu Basi tu hivi hivi, kuna habari kubwa hapo. Mwenyezi Mungu alipoziapia hizi siku 10, walayalin ashrin, ni kwamba hizi siku 10 zina habari kubwa ndani yake. Sasa ili mimi na wewe tuweze hizi siku 10 kwenda nazo, ni kwanza tuziekee maandalizi kabla ya kuziingilia, tujiandae kabla hazijafika. Na kama kuna sampuli nzuri ya kujiandaa, kama kuna njia nzuri ya kuwa tayari kuzipokea hizi siku, basi njia ya kwanza ni mtu akae kando, alete tauba ya ukweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale makosa alionayo. Tuna makosa mangapi mimi na wewe ambayo twatakikaniwa tuyaletee tauba? Tuna madhambi mangapi tuliyoyachuma, mengine hata tumeyasahau kwamba tuliyachuma ni madhambi na twatakikaniwa tuyaletee tauba. Madhambi mangapi? Madhambi mangapi tuliyoyasahau? Yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja, ahsahu Allahu wa nasuhu, Mungu ametudhibitia sisi tumeyasahau. Ni mangapi tuliyoyasahau? Basi njia njema ya kuanza kujiandaa kupokea hizi siku, kwanza ni kurudi katika mlango wa Mwenyezi Mungu na kutubia tauba ya kweli. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu ambaye yuaenda mbele huku nyuma yuasahau, nilitukana, nilidhulumu, niliiba, nilisema urongo, yeye yuangalia tu leo nimeamka vipi, yuaendelea kusonga mbele. Aliyoyafanya jana hayaombei msamaha. Muislamu huyu wakati wa kurudi katika mlango wa Mwenyezi Mungu umefika kwake, kabla haujakwisha wakati huu. Njia ya kwanza mzuri ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo miongoni mwa njia nzuri za kujiandaa na hizi siku ni mtu kuweka azma kwamba mimi hizi siku nitazipatiliza. Na siku zote ukiweka nia ya jambo jema, hata kama hukulifanya, Mwenyezi Mungu hukulipa thawabu moja, ndivyo Mtume alivyotufundisha. Kisha ukilifanya utalipwa 10. Ukiweka nia, mimi nalala na nitaamka kuswali tahajjud, sio nia ya kuteza shere, ukweli una nia ya kuamka, lakini kwa bahati mbaya ukapitikiwa, basi Mwenyezi Mungu atakulipa jema moja kwa ile nia yako, na hukuswali tahajjud, lakini utaandikiwa thawabu moja. Ukiamka ukaswali una 10. Kwa hiyo kule kuweka nia kwamba hizi siku nitazipatiliza, hata kama mtu hatozipatiliza kwake ni faida, lakini iwe mtu ameweka azma hiyo na katika nia yake ni kuzipatiliza, sio kuweka azma hiyo kwa kujua kwamba mimi sitopatiliza, nataka nipate hiyo thawabu moja. Hakuna chochote ambacho hapo mtu atakipata. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale ambao watajipinda, mtu aweke azma, aweke nia, aweke makusudio, mimi insha Allah hizi siku zote 9 nitazifunga, hizi siku zote 9 mimi nitazipatiliza. Mwenyezi Mungu atamuongoza ayafikie malengo yake kwa sababu ya ile azma yake, kwa sababu ya ile makusudio yake mazuri, basi Mwenyezi Mungu atamwafikia aweze kuyafanya yale aliyokusudia. Hizi ni miongoni mwa njia nyingi ambazo mtu yaweza kuzitumia za kheri za kuzipokea hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu, katika siku hizi 10 imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mafunzo kadha wa kadha na mengine ni ya kuongezea. Almuhimu, hizi siku mtu awe atazitumia kisawasawa. Kuna baadhi ya mambo Mtume ameyafunza rasmi ni kwa hizi siku 10, na kuna baadhi ya mambo ni ya kuongezea ili hizi siku 10 zipate mtu apate kupata thawabu vizuri. Na miongoni mwa mambo ya hizi siku 10 ambayo ndio wakati wake ni kwa aliye na uwezo wa kuenda kutekeleza ibada ya haji aende. Haji ina wakati maalum. Umra ndio ambayo haina wakati maalum. Umra wewe waweza ukaifanya wakati wowote katika mwaka, lakini haji muda wake ni huu. Unapoingia mwezi wa Dhulhijja, basi ndiyo siku za haji za kurubia na ibada ya haji atakapoanza. Hauwezi kuenda katika ibada ya haji katika mwezi wa Safar, katika Muharram, katika Jumada al-Ula, ni huu mwezi wa Dhulhijja. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ametufundisha akituambia, al-umratu ila al-umrati kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabruru laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umra mpaka umra nyingine, Mtume asema mtu amekwenda umra mwaka jana mpaka umra mwaka huu, basi ajue kafaratun lima bainahuma, inafuta madhambi yaliyoko hapa katikati, kuanzia umra ya mwaka jana uliokwenda mpaka umra ya mwaka huu utakapokwenda, yafuta madhambi ya hapa katikati ambayo yalitokea, ambayo si madhambi makubwa. Kisha Mtume akasema, walhajjul mabruru laisa lahu jazaun illa aljanna, na hija ambayo imekubaliwa, kwa sababu laisa kullu hajjin mabruru, si kila anayekwenda hija akirudi huwa imekubaliwa hija yake. Kuna ambao huenda wakatalii, wakauona mji wa Makka, wakaiona Alkaaba, wakarudi. Huwa kama tuliobakia huku tu sisi, ametupita kwamba amekwenda mpaka pale akaiona, sisi bado hatujaiona, lakini kwamba kuna cha zaidi cha thawaba hakuna. Mtu amekwenda haji, lakini akifika kule kazi yake ni kutukana, kazi yake ni kudharau, kusengenya, kusema urongo. Una kipi unachokipata katika haji hiyo? Mtu ametoka hapa kwenda kule, lakini lengo lake watu wanione. Si nyinyi tu wenye uwezo wa kwenda haji, hata mimi pia naweza kwenda haji. Kitu gani unachokipata wewe wakati waonyesha watu? Si kila aliyokwenda haji haji yake imekubaliwa. Na ndio maana Mtume haya maneno akayaekea qaid, akasema walhajju almabrur. Almabruru ni qaid, si kila hija. Angelisema tu walhajju laisa lahu jazaun illa aljanna, ingelikuwa hija yoyote malipo mpepo. Lakini Mtume amesema walhajju almabrur, hija iliyokubaliwa, kwa sababu ziko ambazo hazikubaliwi. Hija hiyo basi iliyokubaliwa ndio ambayo haina malipo ila pepo. Mtu atakayekwenda haji na ikubaliwe kisawasawa, malipo yake ni janna, hakuna kitu kingine cha kulipwa mtu huyo. Kwa hiyo jambo la kwanza katika matendo ya kuyatenda ndani ya hizi siku 10 za Dhulhijja ambazo ni siku bora sana, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada ya haji ama umra, aende akatekeleze. Masikitiko ni wale ambao mtu uwezo anao, lakini huketi mpaka akafa au akawa yuko tena wa akhiru da'wana, mguu mmoja duniani mwingine akhera, ndio yakumbuka, oh, mimi nilikuwa na haji, mimi nilikuwa na hivi. Kuhiji ni sasa, wakati ambao kwamba una uwezo na una nguvu zako. Kuhiji wewe mwenyewe ni bora zaidi kuliko kwenda kuhijiwa na mtu. Kuhiji ni ule wakati ambao umeupata ule uwezo wa kuenda. Ukishapata ule uwezo, katekeleze ile amali ya haji, uondoshe ile faradhi ya Uislamu.
Katika matendo ambayo wakati huu wa hizi siku 10 ni wakati wake wa mtu kuyatenda ni asiyam, kufunga. Mtu kama alikuwa hizi siku 10 hajaweka nia ya kufunga, aweke nia ya kufunga. Hizi siku 10 zafungwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi amefundisha ubora wa saum, saum ya wakati wowote tena katika hizi siku 10 ndio bora kabisa. Mtume amefundisha katika hadithi akasema, na hadithi ni qudsi, kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fima yarwihi an rabbih, kila tendo la mwanadamu ajifanyia yeye, kila tendo la mwanadamu ila saumu. Mwenyezi Mungu asema hiyo huwa yuanifanyia mimi, na mimi ndo nitakayeilipa saumu mimi. Bimaana malipo ya saumu hayajulikani, amali zingine zajulikana. Saumu Mwenyezi Mungu atailipa mwenyewe ile saumu, kwa sababu umeacha kula na kunwa na ulikuwa na uwezo wa kula na kunwa. Umeacha shahwa zako, umemwacha mkeo wa halali na ilhali ulikuwa na uwezo wa kumwendea, na hakuna aliyekuwa akikuona kwamba huli, wala hakuna aliyokuona kwamba hunwi. Ulikuwa na uwezo ukiingia kwako ukajifungia ukala, atakayejua ni nani? Lakini la, haya nayaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema mtu huyo, mimi ndo nitakayelipa ile saumu, mimi ndo nitakayelipa. Bali katika hizi siku 10 kuna saumu imehusishwa mbali kando, hii yafuta dhambi za miaka miwili, ambayo ni saumu ya siku ya Arafa. Na siku ya Arafa ni ile siku ya 9 kuanzia mwezi ulipoandama. Wewe wataka kuijua siku ya Arafa, anza kuanzia sasa. Leo ni mwezi 28, kesho Jumamosi ni mwezi 29. Angalia mwezi. Ukiuona mwezi, basi Jumapili ni mwezi mosi, siku ya 9 funga saumu yako ya Arafa. Mwezi hukuona, Jumapili kamilisha. Jumatatu hesabu mosi, siku ya 9 funga saumu yako ya Arafa. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Na atakapouona mtu ambaye wewe wamwamini akakwambia mimi mmeuona, waweza kushika hesabu yake, hakuna wasiwasi wowote. Ingia katika siku ya kwanza, kwa sababu mambo haya ndiyo yanayotuletea mzozo siku zote. Hawa watasema ni hapa, hawa ni hapa. Kibaya zaidi si ule mzozo, kibaya zaidi ni kwamba yule anayeona ni hapa ameona yule wa kule amekosea, na yule muona huyu amekosea. Hicho ndicho kibaya. Lao ingelikuwa kila mmoja yashikilia pale kwake, alafu khalas, ingekuwa hakuna wasiwasi wowote. Kwa ajili hiyo saumu ya siku ya Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akizungumzia alisema, siyamu yaumi arafata, kuifunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, mimi naona kwamba hii kwa Mwenyezi Mungu yafuta as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, yafuta dhambi za ule mwaka uliopita na mwaka ambao wewe uko ndani yake. Ile somo ya Arafa, siku moja tu ya kupa ofa ya kufutiwa dhambi za miaka miwili, mwaka uliopita na ule mwaka ambao wewe uko ndani, ya kufutia ile somo ya Arafa dhambi za miaka hiyo. Na ndio ikawa ni sunna mtu siku hizi 10 azifunge. Usiache kufunga siku hizi 10. Ikiandama, tia nia ya kuamkia na saumu ya hizi siku 10 za Dhulhijja. Siku ya 9 ambao ndio siku ya Arafa, ndio ya mwisho. Siku ya 10 ni salatul Eid, hapo hakufungwi tena. Na kadhalika katika matendo ambayo hizi siku 10 ni wakati wake, ni mtu kukithirisha swala za sunna na matendo mengine yote ya sunna.
Mimi katika sunna nina upungufu ama sina? Katika sunna ninao upungufu, faradhi zenyewe upungufu ninao, itakuja kuwa sunna. Sunna upungufu ninao. Sasa ni wakati wa kuondoa huo upungufu, ziba ule upungufu wa ibada za sunna. Mtume katika hadith qudsi asema kwamba Mwenyezi Mungu asema, ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai maftaradtu alayhim wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba. Mtume asema kwamba Mwenyezi Mungu yuasema, mtu akitaka kujikurubisha kwa Mungu ajikurubishe na faradhi, lakini akitaka Mungu ampende basi na akithirishe sunna. Mwenyezi Mungu humpenda mtu kwa kukithirisha sunna. Faradhi ni kujikurubisha, sunna ni kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika matendo ambayo yapendekezeshwa mtu siku hizi 10 asiyakose ni tendo zima la at-takbiru wat-tahmidu wat-tahlil. Mtu kila anapokuwa awe akisema Allahu Akbar, kila anapokuwa awe akisema alhamdulillah, kila anapokuwa awe akisema la ilaha illa Allah. Katika hizi siku 10 haya mambo matatu mtu ayashikilie sana: takbir, Allahu Akbar, tahmid, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illa Allah. Mtu matendo haya ayaseme, maneno haya ayaseme sana katika hizi siku 10, usiache yaseme, bali ni sunna uyaseme kwa sauti, watu wakusikie kwamba wewe wayasema, sio kuwasema kwa siri. Mtume katika hadithi ya al-Imamu Ahmad, mwisho wa hadithi, baada ya kuzitaja hizi siku 10, Mtume akasema faakthiru fihinna min at-tahmidi wat-tahlili wat-takbir, kithirisheni katika hizi siku kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumkabbir Mwenyezi Mungu na kuleta tahlil ambao ndio kusema alhamdulillah, Allahu akbar na la ilaha illa Allah. Mtume asema kithirisheni. Kukithirisha manake fanya kwa wingi. Kama ulikuwa ukifanya, Mtume sasa akwambia fanya kwa wingi kuyasema maneno haya. Sayyiduna Abdullah ibn Umar pamoja na Sayyiduna Abu Huraira walikuwa wakitoka wakienda sokoni, kisha wakisema kwa nguvu kupiga takbira, na soko lote likipiga takbira. Wakitembea njiani wapiga takbira na watu wakipiga takbira, kuonyesha kwamba hizi ni siku za kumkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema Allahu Akbar kwa wingi, alhamdulillah kwa wingi, la ilaha illa Allah kwa wingi, na hata dua pia ziombe kwa wingi, kwa sababu siku hizi 10 ambao baadhi yetu tutazipata na baadhi yetu huenda wakatangulia mbele za haki wasizipate. Siku hizi 10 kuna ambao zitapita na ilhali wamezipatiliza, na kuna ambao zitapita kama siku zingine tu, hazina tofauti yoyote. Siku zingine yuwala na hizi siku 10 amekula, siku zingine yuwalala na hizi siku 10 amelala, siku zingine yuasema urongo na hizi siku 10 amesema urongo, siku zingine yuaiba na hizi siku 10 ameiba. Sasa ni siku zipi ambazo wewe utaelewa kwamba Uislamu una misimu na huu ni msimu umefika, mimi nataka niupatilize? Utaelewa wakati gani? Mbona hizi siku 10 hatujazizungumzia katika siku zingine? Ijumaa ngapi zapita ambazo tutahutubia hapa kwetu Abidin na kwingineko? Lakini kwa sababu wakati wake umefika, ikiwa leo ni mwezi 28, labda ilobakia kesho tu. Kwa hiyo ni wakati wa kukumbushana kuhusu hizi, ili kila mmoja wetu apate zile fadhila zake na mtu asiachwe nyuma. Ndugu zangu, tumalizie haya tunaoyazungumza. Miongoni mwa matendo ambayo ni mazuri mtu akiyafanya wakati huu ni tendo zima la sadaka. Mtu akithirishe kutoa, na jambo la kutoa kwetu sisi lina mtihani mkubwa, ilhali ni katika mambo ambayo Mtume ameyasifu akasema, ma naqasa malun min sadaqatin, haijawahipo kupungua mali ya mtu wakati anapoitolea sadaka.
Ule wakati unapotoa, hakuna wakati ambapo mali itapungua kwa wewe kutoa. Hata kama kwa macho yako utaona kile nilichokuwa nacho kimekwenda, sikumepungua hapa, lakini kwa Mwenyezi Mungu kile kitu umekiweka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile munachojitolea nafsi zenu, munachokitanguliza cha kheri mtakipata kwa Mungu. Kwa hiyo waona huna, lakini umekiweka, kwa hiyo bado unacho kitu kile. Na ndiyo katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipokuwa akichinja mbuzi kisha akiamrisha ile nyama igawanywe, siku moja mkewe akamwambia Sayyidatuna Aisha, akamwambia Mtume, umemgawanya mbuzi wote, umebakisha hichi kipaja. Aliacha paja tu nyumbani kwake, paja tu hili, mbuzi mzima umempeana. Mtume akamwambia, paja ndo nililolipeana, mbuzi mzima tunaye. Kivipi? Maneno ataka maelezo. Mtume akamwambia, kwa sababu kile tunachokipeana huwa ndio bado sisi tunacho, tumekihifadhi, tutakwenda kulipwa kwa Mwenyezi Mungu. Kile tulichojitumilia wenyewe tukalipiwe nini wakati tulikitumia wenyewe? Tumetumia, kumekwisha. Kwa hiyo paja ndilo ambalo nimelipeana, manake kwisha. Mbuzi mzima nimembakisha, manake nimempeana, lakini thawabu zake nitakwenda kuziona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka katika siku hizi ni jambo jema sana. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humudh dhalimun. Enyi muloamini, toeni tulivyowapa. Mwenyezi Mungu asema, kile tulichokuruzuku mpe mwenzako kabla haijafika siku ambayo utatamani sasa utoe siku hiyo. Wakati umekwisha, wakati wa kutoa hauko tena, toa sasa. Kutoa ni katika matendo ambayo yapendekezeshwa sana katika siku hizi. Ndugu zangu Waislamu, mambo haya ambayo tumeyataja yanayopendekezwa katika siku hizi, si kwamba mambo haya ndiyo tu ambayo tumetaja mambo matano sisi, si kwamba ni haya peke yake, ni mambo mingi yanayopendekezeshwa mtu kuyafanya katika siku hizi. Kwa ujumla, mtu atakikaniwa kila tendo jema siku hizi alifanya, siku hizi 10. Ikiwa katika Ramadhani wahimizwa kufanya mema usiku, kwa sababu utaipata Lailatul Qadr katika siku 10 za mwisho, basi na katika hizi huu mwezi wahimizwa kufanya mema katika 10 za mwanzo, haswa mchana wake, kwa sababu matendo masiku haya 10 yana ubora ambao masiku mengine hayana. Haya yako peke yake. Mwenyezi Mungu ameyataja walfajri wa layalin ashr. Mtume ameyataja amali njema, yani tendo jema katika siku hizi lapendekezesha kwa Mwenyezi Mungu hata kuliko jihadi. Mtume akasema ila mtu atoke kwa nafsi yake na mali yake na asirudi na kitu chochote. Lakini matendo mengine mema yote yana thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu, na hata yale ambayo hatukuyataja bado mtu atakaniwa awe nayo. Kama umeteta na wazazi wako, nenda. Utakwenda lini kwa wazazi wako? Nenda hivi sasa. Kama una ugomvi na jirani yako, nenda. Una ugomvi na jamaa zako, nenda. Jambo lolote ambalo ni jema, nenda kalirekebishe hivi sasa. Ishi vizuri na watu, elewana na jirani yako, rudi ukatake msamaha kwa wazazi wako, na kila jambo jema uwe nalo, kwa sababu huu ni msimu wake, na usipoyafanya sasa utayafanya lini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mbele yetu twaingia katika msimu mkubwa miongoni mwa misimu yetu sisi Waislamu. Hapa nyuma tulikuwa tumetoka katika mwezi wa Ramadhani, ni msimu mkubwa kwetu.
Baada ya Ramadhan tumeingia katika siku 6 za Shawwal. Ni msimu mkubwa kwetu. Ukifunga siku 6 za Shawwal waambiwa wewe ni hisabu ya kwamba umefunga mwaka mzima. Ndivyo Mtume anavyotufundisha. Ukawa ni msimu ule mwingine baada ya Ramadhan. Tulipomaliza msimu huu wa siku 6 za Shawwal, tumeingia katika miezi mitukufu ambao huu wa kwanza tutaukamilisha baada ya kesho. Baada ya huu kutimia mtukufu, tunaoingia mbele ni katika miezi mitukufu, na ndani mwake kuna siku 10 za Dhulhijja, na bado misimu yaendelea. Baada ya hapo tutaingia Muharram, ambapo huu Dhulhijja ni mwisho wa mwaka tena. Dhulhijja Kiarabu ni mwezi wa 12, Ramadhani ni mwezi wa 9. Tukamilishe Muharram, tuingie mwaka mwingine mpya, huo ni msimu tena. Tuendelee, tuingie msimu wa kuzaliwa Mtume, tuingie Rajabu, Mtume kupandishwa mbinguni, kupatiwa swala. Tuendelee hivyo, kwa sababu sisi dini yetu ina misimu, na siku chache tutakazozipata hapo mbele 10, ambaye hatozipatiliza siku hizo ajue haziregei tena mpaka mwakani, ikiwa yeye atakuweko katika hali ile aliyoko sasa. Waweza ukaweko, lakini uko kitandani humuelewi anayeingia wala anayetoka. Kwa hiyo ikiwa utakuweko tena hivyo ulivyo sasa basi, lakini aghlab ni kwamba huenda wengi wetu tukawa hatuko. Mwaka ni mwingi na Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Kwa hiyo ni kupatiliza hivi sasa. Ndugu zangu Waislamu, huu ni ukumbusho, kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha nyinyi ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.